Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, karibu tena katika mastori ya town, na mezani kwangu hapa leo nipo na story inayomhusu mama wa msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, na maanisha Diamond Platnumz. Mama yake anayefahamika kwa jina la Mama Nasibu Abdul alimaarufu kama Mama Dangote, ameendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na posti ambazo amekuwa akiziposti kwa siku za hivi karibuni kupitia kwa wake wa Instagram, ambapo watu wengi wamekuwa wakitafsiri kama ni posti ambazo zinakuwa zina madongo kwenda kwa kundi fulani la watu au mtu fulani specific. Sasa leo bwana, kupitia kwa wake wa Instagram, Mama Dangote ameposti picha yake ambayo inamuonyesha yupo ndani. Tunafahamu kwamba nyumba anayoishi Mama Dangote pale Madale ni nyumba ambayo alijengewa na mwanae, na Diamond amekuwa akinukuliwa mara kadhaa akiita ikulu ndogo. Sasa pale bwana ndipo Diamond Platnumz anahifadhia tuzo zake ambazo alizipata, tuzo zote za Diamond Platnumz ambazo amezipata kutoka nchi mbalimbali na hata hapa ndani ya nchi, zote zinahifadhiwa nyumbani kwa mama yake. Sasa Mama Dangote bwana amepiga picha ambayo inamuonyesha yupo jirani na tuzo hizo, alafu kwenye caption hapa bwana akaandika Mrs Maisala. Tunafahamu kwamba Maisala ni mume wake, ni mume wake wa sasa ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Shamte. Kwa hiyo akawa amemtagi pale kwamba yeye ni mke wa Uncle Shamte bwana. Sasa kwenye comment huku mashabiki wakaanza kutiririka bwana, na hapo ndipo kama tunavyofahamu kwamba Mama Dangote bwana ni mtu ambaye huwa hanaga kuvunga, yani ukimgusa sehemu yote ile anakujibu moja kwa moja. Sasa shabiki mmoja hapa bwana, yeye akasema, mama mwenye roho mbaya kama ya shetani, hope utamea uyoga, hii dunia juu, dharau nazo, malipo ni hapa hapa duniani, sio kwingine. Kwamba kutokana na dharau walizonazo basi atamea uyoga juu, maana malipo ni hapa hapa duniani. Sasa Mama Dangote akamjibu hapa akamwambia, umejuaje mpenzi wangu? Kwamba umejuaje? Tamea bwana. Sasa mwingine hapa yeye alikaja akacomment akasema, mbona akaja akasema kwamba mbona hubebi mimba? Sasa comment aliyojibu hapa na memeki headline kwenye mitandao ya kijamii, maana Mama Dangote amemtagi alafu akajibu, sipo kwenye kubeba mimba, mimi ni bata kwa kwenda mbele. Kwamba yani yeye hayupo kwenye kubeba mimba ila ni bata kwa kwenda mbele. Sasa watu wakaanza kutiririka na comment hiyo kwamba ameamua kuweka wazi, yani yeye muda huu kwa maana ya umri wake tayari umesha kwenda, kwa hiyo sio rahisi yeye kufikiria swala la kubeba mimba, ila kazi pekee ambayo yeye anaweza kuifanya kwa sasa ni kula bata kwa kwenda mbele. Tukumbuka kwamba mara nyingi amekuwa akinukuliwa kwamba kuonyesha jinsi gani ambavyo ana mapenzi ya dhati kabisa na mpenzi wake wa sasa ambaye ni Uncle Shamte, ambaye kwa namna moja au nyingine wamezidiana kiumri, kwa maana ya kwamba Uncle Shamte bado yupo kwenye ule umri wa ujana kiasi kwamba ana uwezo wa kuendelea kuzalisha au kupata familia nyingine na akaitwa baba. Utakumbuka siku za hivi karibuni pia amekuwa akihusishwa kwamba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mwingine ambaye anaitwa Ifa, japokuwa amekuwa akikanusha mara kadhaa. Na kipindi cha nyuma tunakumbuka kulikuwa kuna madongo akitupiana baina ya Mama Dangote pamoja na aliyekuwa mke wa Uncle Shamte, Miss Ifa na story like that. Kwa hiyo watu wanaanza kuuliza kwamba yes, basi kama kweli kwamba unajiita wewe ni mke wa Uncle Shamte, basi hebu beba mimba basi ili ututhibitishie kwamba kweli wewe ni mke halali basi. Maana unajua kwenye familia unapokuwa na mtoto basi ndo inaleta heshima ndani ya familia. Hata kama unapokuwa ni mke basi unathibitishwa kiurahisi. Sasa mashabiki wanasema kwamba hebu beba mimba, hebu beba mimba basi kusudi kweli kabisa upate ule uhalali wa kujiita wewe ni mke wa Uncle Shamte. Na kama jibu lake ulivyolisikia hapo, Mama Dangote amesema kwamba yeye hayupo huko tena, yeye sasa hivi ni kazi yake ni kula bata tu. Na kama ambavyo tumeshuhudia mara nyingi ameonekana yuko yeye pamoja na Uncle Shamte maeneo mbalimbali nchi hii wakizunguka kufurahia na kula bata kama zote, na yeye anakuambia hiyo ndo kazi pekee aliyofanya sasa hivi, huku akijiita yeye ndo boss. Maana tunafahamu kwamba ndo mtu ambaye anasimamia vitu vingi sana ambavyo anaviendesha Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa wale ambao waliokuwa wakisubiria kama pengine labda anaweza akampatia mdogo mtu, yani Diamond Platnumz akapata mdogo wake, kawaambia wasahau kitu kama hicho. Yeye sasa hivi anachokiwaza kwamba ni kula bata, maana tayari maisha ya ujana design fulani hivi kama tayari kashayaaga, anaelekea kwenye uzee, japokuwa hataki kukubali uzee. Mjini wanasema bana, unazeeka kama hauna pesa, lakini kama pesa ipo hauwezi kuzeeka. Bwana, hayo sio maneno yangu, bali ni maneno ya mashabiki ambayo wameonekana kuonekana kwamba baadhi yao wameonekana kumpongeza kwa kitu alichokieleza, lakini wengine wakidai kwamba sasa kama ni hivyo basi kuwa mpole, acha kutamba, maana huyo unamuita mume wako kuna mwanamke mwingine tayari kashaza naye na wana familia. Lakini historia ambazo ameonekana kuwa akizipuuzia mara kadhaa kwamba kwake haiwezi kuwa sababu yeye kuacha kumpenda na kufurahia maisha, maana yeye as long as kwamba tayari anafili amani kuwa naye, hayo maneno mengine ya waja na watu wala hayampi shida hata kidogo. Bwana, hayo ni maoni na comment za mashabiki ambazo zilikuwa zikimuelezea kwake, lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, ninaamini kabisa kwamba upo na maoni yako. Kwa hiyo unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nikapita nayo kwenye posti inayofuata kuhusiana na hiki ambacho amekijibu Mama Dangote kwa mashabiki zake kwamba yeye hana mpango wa kuzaa mimba, isipokuwa kwa sasa kazi pekee kubwa ambayo anapaswa kufanya ni kula bata. Bwana, kazi na bata, kwamba baada ya kufanya kazi kwa sasa hebu muache sasa ale bata. Hayo maneno mengine anaongea basi yabaki kwa upande wao, ila kwake yeye haoni kama yana msingi wowote kwa sasa, maana kama ni watoto tayari yupo nao. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mwanae, lakini pia Esma Platnumz ni mwanae, na watoto wawili. Na ukiachilia mbali hao pia ana watoto wa hiari ambao amekuwa akiwalea akiwemo Romy Jons, the official DJ wa kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo swala la familia tayari hiyo yeye kashafanikisha. Kwa hiyo kwa sasa hivi acha faidi matunda ambayo aliyachuma, japokuwa itakumbuka kwamba siku za nyuma aliandamwa sana kitendo cha yeye kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi na Uncle Shamte, maana walisema kwamba kamzidi sana umri, maana ukiangalia umri wa Uncle Shamte na Mama Dangote design fulani hivi kama kuna gepo kubwa, au sio? Kama kuna gepo kubwa fulani hivi kwamba Mama Dangote ni mkubwa sana, lakini wadau wanakuambia mapenzi hayana umri. Kikubwa as long as mnapendana basi mapenzi hayana umri, isipokuwa ni swala kuheshimiana na kuendelea na maisha kama kawaida. Bwana, hayo ni maoni ya wadau mbalimbali kutoka ndani ya mtandao wa kijamii, lakini naamini pia hata wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV upo na maoni yako. Sasa hebu dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho amekisema Mama Dangote, alafu mimi nitapita nacho kwenye post inayofuata kama kawaida. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na hiyo bonyeze mara moja, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine.